Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Kuna hii story ili happen last week, eh?
Yeah.
Malawyers wa Kenya walibaki wamesign deal na gava, na kwa hii deal wakabaki wamesema watakuwa kireveal in case their clients have like illegal money sources, eh? So ili tricky sana 'cause kile mi nimekuwa, unajua tumewatch TV sana na TV tudanganyaga juu ya kitu fulani inaitwa ni attorney client privilege. Unajua hiyo story?
Attorney client hiyo naijua ile hakuna vile unaweza ambia raia yote.
Yeah. So inakuwaga kitu umeambia siri umepatia lawyer wako ni siri mzuri, lakini saa hizi kama lawyer amekubalika kukam kusema umeiba pesa, then unaonyesha hakuna attorney client privilege, si ndio?
Hakuna. Hakuna hapo kanaenda kunuka.
'Cause ushaifikiriaga, mi najua nishaifikiriaga hata juu ya vile ningekuwa, unajua ile time mandai za G4S zilikuwa zinashinda zikipotea, raya za G4S zilikuwa zinaiba do.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Mi nilikuwa nishaifikiriaga juu ya vile kitu ningedu.
Mm. Mm.
Kuna jojo naiba hii pesa, naenda naificha pahali, alafu naenda jo kwa ofisi ya nani,
Mm.
Supreme Court.
Mm.
Jo, Ahmed Nasir hapo.
Mm.
Naambia jo nimeiba pesa, nataka kuwa tajiri, so wewe ndio utanitetea.
Mm. Nitetee. Eh.
Alafu unajua ule anakutetea kotini vizuri kabisa na unapatikana ukiwa innocent.
Eh. Mm. Oh. Supreme ametambulikana.
Ule wachekagi. So nilikuwa najua gani either yeye ama niende Muite, niende Orengo, niende ule buda uitagwa nani?
Mm. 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 Mm.
Uko buda aliteteaga Kibaki huyu.
Mgani huyo?
Nini ya kwanza? Ilikuwa ni election ya kwanza, ilikuwa ni Kibaki ama ilikuwa nani?
Eh.
Uhuru. Uhuru election ya kwanza.
Eh.
Ule buda alikuwa anaitwa nani?
Oh, ni Githu ama ni nani?
Si Githu Muigai tu.
Eh.
Buda alikuwa anaitwa nani? Kuna buda fulani back in the days.
Mm. Ule waga kamsapre sapre hivi.
So
Eh.
yeah, kamzee mzee hivi.
Eh.
Yeah, ka constitution.
Nimesahau jina yake lakini nakakumbuka. Kana kuwaga fiti na kamekuwa kwa hizo kesi kaa zote za Supreme.
Yeah.
Mm.
Yeah, so mi kwa najuaga ao ndio watu ndatumia kunitetea, but saizi ka lawyer anaweza kupeana.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, jo lawyer anaweza kupeana jo saa.
Ah, hiyo sheria ibadilishwe. Mm.
Yeah, nilikuwa sema Fred Ngatia, you get. Unajua naenda jo kwa Fred Ngatia namwambia hii pesa nimeiba, lakini jo badala ya kuishi nitetee.
Nimemkumbuka Fred Ngatia hiyo haya. Nitetee. Mm. Kwa hivyo kitambo wizi ilikuwa rahisi, sasa hii wizi imekuwa ngumu. Ni doo yote mpaka corruption ama ni wizi tu?
Ayo wamesema do yoyote, like just in case client yuko involved in any money laundering.
Mm. Mm.
So jua kitu ya kwanza inakuwa kuiba, then kitu ya pili sasa ni kuiosha.
Mm.
Na kuiosha waga ni ngumu.
Mm.
But sasa hizi hata kabla uanze kuiosha utakuwa ushapeanwa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na sasa chiki sasa itakuwa tricky kwa saizi kama attorney client privilege haiko, you guys utapata tu manini hicho.
Mm.
Ma lawyers jo wanapatiana story yako kwa bag.
Ah, you guys sasa si ni kwa bar. You guys sasa katanuka because ulevi ikiingia raia usahau.
Yeah.
Mm. Raia usahau kabisa.
Yeah.
Sasa hey, muone hiyo kesi ambayo imekuwa kwa TV. Huyo jamaa aliua. Aliniambia aliua lakini sasa inabidi nimtetee tu lakini huyo jamaa simuamini ni madara.
Yeah.
You guys jo.
Kesa hiyo lawyer yako na.
Alafu sasa labda raia kurecord social media vile siku hizi, si unajua tu.
Yeah.
Mm. And then it leak. Hiyo story hiyo kesi imeishia hapo hivyo.
Yeah. Si ndio, alafu unajua raia inaweza kwenda confess mpaka vile uliambia mpaka place murder weapon iko tu. Fingerprints zako sijui nini, unakaa unashikwa. So hii ni law fulani ile sinyiti rada, but pia ikafanyika nikumbusha jo kuna raya jo hazifai kupatiwa hiyo space ya secrets, ati wanaweza patiana secrets zako.
Mm. Mm.
'Cause raya zingine jo you guy pia ni nini, ni ma doctors.
Yeah.
But like majo doctor wa moto ule anaenda akipatiana story zako jo kwa bar.
Mm. Mm. Kananuka. Watu wanaweza pigana raya. Wewe umekam labda ni bar yenye bado ni restaurant. Ili uko na dem, unajua umempeleka out, hey, come, you know, you're my future wife.
Yeah, yeah.
You guy, doki wako juu ashaingia jo.
Yeah.
Labda alikuwa anakuja kupiga tot huko.
Akakuona.
Akakuona jo you guy jo.
Ukijivinjari.
Ukijivinjari jo na dem jo ni dude of nare. Hey, how are you doing guys? Hey. Nikusalimia, hey, syphilis ulipona? You know I'm a good doctor. Nipatie dawa za syphilis you guy uko hapo. Haijai kuletea tena. Ushaipata syphilis tena? You guy kadem kako. Hey, what is wrong with this guy jo? You guy anatoa siri zako kaa zote. Inabaki sasa mpaka hiyo date. Huyo dem unajua huyo dem hawezi ingia box tena.
Inaisha hivyo. Yeah, haizi ingia box. 'Cause haijalishagi raya ikami kuuliza like, oh, hey, najua ulikuwa na kisonono na kisonono imeisha.
Eh? Mm. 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 Eh.
Sasa damu iko sawa kabisa. Ulifanya zile test tatu nilikwambia. Kupale unajitetea, damu iko safi.
Eh.
Shida ni dem hataona beyond hapo, 'cause any other disease, as long as si venereal, dem atakuonea huruma.
Eh. Mm. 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 Yeah.
Najua kaa raya ilikutibu kansa ikikuja pale like, "Okay, so I hope you don't need chemo anymore.
Mm. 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 Mm.
Okay, so you're good.
Mm. Mm.
Oh, okay, so the leukemia is gone.
Mm.
Okay, yeah, that's good." By the time raya inaishia, dem atako, "Oh, sorry, you had leukemia.
Mm. Mm.
Oh, let me give this to you, make you feel happy."
Eh, eh, eh.
Dem atakuonea huruma, lakini akina kaswende, kisonono, ukimwi.
Yeah. Yeah, you guy, kwanza kisonono jo, you guy. Kisonono is serious. Kwa pata sasa dokta wa moto. Ule madam alikupatia hiyo ugonjwa alirudi tena. You guy jo. Uko hapo. Alikuwa ananiambia hata mmeongea naye juzi. Ah, huyo madam sasa amerudi na kisonono mara mbili. Are you still talking to that girl?
Ina make sure udem hataki story yako kabisa.
Eh? Ana make sure hataki hata kidogo.
Yeah.
Wanaweza kuwa wanatoa ma secret kabisa kabisa, especially unajua ikikuja kwa masiri, si unajua madem wanakuanga na masiri mob sana because madem ni watu wa madawa.
Yeah.
And then bado madem sehemu zao za siri unajua zinapeleka gosi. Unajua si kama machali, sehemu yetu ya siri jo, you guy, it came jo ready jo.
Yeah. Yeah, ni ya siri.
Hakuna doki unless kama ulienda circumcision. Hapo ndo mahali doki anaonanaga sehemu ya siri and then kanaishia hapo.
Yeah. Nayo alafu inaishia.
Lakini si unajua madem wanaendaga kuchekiwa na magynecologist.
Yeah.
Sasa itafika mahali ikaingia kwa hiyo client nini privilege. Dem anaweza kuwa lazima gynecologist akuwe ni mtu anamjua kabisa.
Yeah.
Afadhali hata ikuwe ni mtu alichuo na yeye ama you know.
Alafu ushanotice shida ya magaina ni hard sana upate tujo gaina dem. Shona kama gaina mobwaga tu ni maboy.
Ni maboy.
Yeah, jo.
Wengi ni maboy.
Au unajua kuna kuanga na ile hutaki jo raya fulani jo anze kukagua nini ya wife wako jo.
Mm. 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 Mm.
After ile unaongelea raya kunaitwa nani?
Mm.
Kunaitwa Wairimu jo.
Mm. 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 Oh, nakumbuka jo Wairimu.
Ile raya kunaitwa Wairimu jo. Unajua iko jela saizi.
Iko jela?
Yeah.
Ilikuwa gaina hivi.
Yeah. Raya ilikuwa apart from Wairimu, ilikuwa Kerimo.
Guy jo ni psycho jo.
Si Kerimo maanishaga.
Mtu mjinga.
Yeah. Oh, ilikuwa ni mtu mjinga, si mtu amechizi.
Mtu mjinga.
Mtu hiyo raya jo.
Eh.
Mademu alikuwa anashangaa.
Eh.
Demu alikuwa anaamka hapo jo anashindwa nini ina happen.
Mm.
So hii kitu mimi naonaga hii profession haifai kuwa ni like dudes, kabla dude kuwe nini inafaa kuwa inachekiwa kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa nini unataka hii job wewe?
Mm. Mm.
Yeah.
Si ni profession unaendaga unasomea, una specialize ukiwa doctor.
Yeah.
Mm.
Alafu inafaa kuwa hapo.
Unachaguaga tu wewe mwenyewe. So hizo raya zilichagua?
Yeah, watu huchagua.
Eh?
Watu huchagua wenyewe.
Eh.
Alafu unajua inafaa kuwa ni ile mnaingia wewe na bibi mnaingia, so ile raha iko like, iko like hakuna siri, nishaona sehemu yake ya siri, ameona yangu ya siri.
Mm. Mm. Eh.
Itolea zile za hakuna siri kati ya watu wawili wameona sehemu zao za siri.
Hakuna siri.
Jo.
Eh.
Anachekiwa tu mkiwa hapo 'cause inakuwaga ni serious jo.
Mm. Mimi jo, I think mademu anafanyaga poa kuficha maboy.
Yeah.
Juu maboy wa less sana ujuaga daktari wa demu wa hiyo sekta. Maboy wa less sana. Hata manzi yako mwenye umemkatia ni ngumu sana akwambie. Because once ashakwambia hiyo raya, you will never look at that raya again, you guy.
Yeah.
Na macho poa, you guy. Hata ukiona amemcall tu, wewe unataka namna gani wewe?
Yeah.
What do you want? You guy, umeanza tu umeanza kungoa.
Yeah, utakuwa umeng'oa na umejam sana.
Mm.
So hizi ndio raya naogopa kaa zitaendelea kukeep hizi siri, 'cause tukishafunga hiyo mlango ya ati jam, 'cause hata raya inaanza kuthreaten them.
Mm. Mm.
Ka socialite kameishia pale, pata na gynecologist wake.
Mm. Mm.
Gynecologist amtolea hii ndio natumia for money laundering.
Mm.
Wajaweza tumia hiyo burungo for money laundering.
Unaweza tumia?
Yeah, CD gifts.
Eh.
Yeah.
Oh.
Oh, he bought me a gift that came from my friend.
Mm.
Hakumbuki hata wale madem wa ilikuwa wale madem walipatiwa na ile raya ya Belgium.
Oh. Mm.
Kuna raya ya Belgium jo ilitupatia wale madem $1 million. Hukumbuki?
Nakumbuka ya.
Alafu ikakuwa frozen.
Mm.
Hiyo si ni kutumia sehemu nyeti jo for money laundering.
Hiyo ni sehemu nyeti straight for money laundering, ya.
Yeah. Shida ni je kutumia deki for money laundering ni hard you get.
Mm. Mm.
Yeah.
Sisi hatuwagi presents. You guys, sisi jo hatupewagi presents.
Yeah.
Hata ukipewa Kuna vile gava itakuchunguza because hatujazoea kupewa.
Yeah.
Lazima.
Yeah, so nini, gava imesema hizi raya itabidi zipatiane nini, so hiyo siri haitakuwa na kuna zile siri mtu utakaga tu zikuwe ni wewe na Mungu wako, si ndio? Kusiri ingine pia ile raya zitakagi julikane jo ni jela.
Yeah.
Hiyo jakuwa umetoka jela, tokaga na ile haircut, danganya raya jo umetoka ocha jo.
Haircut moja more fire.
Ulitandika kwa hiyo haircut?
You guy, nilipigwa hiyo haircut jo. Nilikuwa na mavale jo kwa kichwa you guy. Zile hazijuani jo. Alafu unajua ukiona hizo mavales, raya tu za ghetto. Not everyone.
Yeah.
Raya za ghetto tu ndio ujue umetoka jela. Unapata mpaka kwa stage hakuna gari inakubeba jo.
Yeah.
Lazima wa confirm uko na fare. Unasikia, wewe kama huna fare usiingie gari wewe.
Oh.
Tumekuambia wewe. Sasa hiyo uko weak jo, huna nguvu ya kutembea. Uko tafadhali naomba mniweke Mathare. Niwekeni tu Mathare, hapo pengine nitatembea.
Eh.
Raya zinakujua, hata raya za mtaa zinakucheki tu, ni aje, unaona umeachiliwa. Hiyo haircut ni inajulikana sana hiyo haircut.
Yeah. But unajua siku hizi at least unaweza jitetea. Kitambo crimes za kujitetea ulishikwa nazo zilikuwa less. 'Cause watu walikuwa wanajuaga ni wizi. Of course kuna jisi ilikuwa hapo kuua nini. Saizi unajua unaweza toa zile za oh, nilikuwa natembea tu hivi akaniitisha mask. Rest kuuliza akakuitisha mask 2023. Uko like hey, mi hata mi nilishindwa nikamwambia COVID imeisha. Rest na jojo je. 'Cause mask ilipeleka raya jela, unajua hivyo?
Mask ilipeleka raya mingi sana time ya 2020 ikianza.
Yeah. Mask ilibaki
Raundi kuna crime mingi. Tunaweza ambia raya, mimi najua Ziada alinishikisha. Kwa hivyo mtanipatia wakati. Huyu madam anashikisha watu siku hizi.
Yeah. Yeah, vile baada
Niliweka tu post tu hivi na Ziada kaniweka ndani. Raya zitaamini tu.
yeah, azia ninatokea kukusiu sana. Atabakija ameshindwa ni nini jo.
Yeah.
But imenikumbusha like kuna vile like vitu waga ni tofauti sana.
Yeah.
Poverty waga pia agwan a design ingine ya usha notice like kuna raya zile ufanyaga crime for survival.
Yeah.
Nacheki ile na hakuna mtu takaka kujua una do crime for survival.
Yeah.
Nacheki. So jo hii attorney client privilege inafaa kuwa at least inakuprotect jo. Isikuwe jo attorney wako jo alitokea pro bono alafu jo ameitishwa juu yako anasema huyu mtu alikuwa anaiba mahindi kwa shamba, saa ona pale amefika. Inakuwa ni upuzi sana. 'Cause imenikumbusha vile unajua poverty wagagwan mpaka waga ina affect animals. Waga ina affect animals like design, tuseme mnaishi kwa ghetto hivi, si ndio? Mkiishi kwa ghetto hakunaga space for pets, si ndio? Every animal that uko nayo iko na purpose. Kaa ni dogi ni security, kaa ni paka ni kung'ang'ana na panya.
Yeah. Yes.
Yeah.
Zote zote. Paka ni ya kukula panya, dogi. Wacha niseme dogi za ghetto si ya kukula mwizi, but ni ya raising the alarm.
Yeah.
Juu hata hizo dogi zenyewe waga zinajua.
Yeah.
Juu waga zinalia "Rrr, rrr," ikiona ni kama nataka kuchukua mawe you guy na go missing.
Kazi yake ni kuku alert.
Si unaona hata ukijaribu kuinama chini you guy inaingia magizani. Kesho yake asubuhi itakuwa I tried my best. Mwenye boma akipata kumevunjwa, you guy itakuwa ni hivyo. So and then jogoo ni ya kuamsha raia.
I let you know. Yeah, jogonga ni ya kuamsha.
Sijui kama hapa Nairobi zinaamsha, but najua Ocha kuna jogoo zile, kama kuna moja kalichinjwaga hiyo you guy. Mwankule jua alizusha jo hiyo. Alikuwa hiyo jogoo ndio ilikuwa, ilikuwa ina jog keep time kwa zote, ilikuwa inawikaga tu sijui some minutes to 5, I think 4:45 every morning.
Oh, inamwamsha. Oh.
Sasa vile ilichinjwa hiyo guy.
Ni kuweka plate.
You guy jo, hiyo raya jo ilikuja na moto.
Basi na si era ya smartphones.
Ni era ya tukiwa watoi you guy.
Oh, okay.
Raya ilikuwa kwa shamba jo. Ilikuwa ni krisi. Raya ilizusha for 2 days. Ilipata jo kakiwa kako juu ya meza jo, ikaenda teke mpaka kwa bezi ya kuku.
Ikapata kameishia.
Kameishia jo kared.
Haiko imeka name.
Eh?
Zile raya zinanuki kuku mpaka inaipatia jina.
Zizi haikuwa imeka name.
Yeah. Afu najidanganya nikiita hiyo jina waga inakumbuka.
But
Unajua kuku haiwezi kumbuka jina yake. Yeah, kuku waga inachoma picha kabisa. Yeah.
So wacha niseme kuku ilikuwa ni ya kuamsha, dogi ni ya of course, paka ni ya kukula panya. So ghetto ni ya gwani, you guy, because na wakati tunaishi kwa slums, kwa the same plot. Ploti nyumba ziko hapa na nyumba ziko hapa, milango, and then we uko na paka na ule ako na paka na mi niko katikati yenyu, mmeni sandwich na sina paka. You guy, kila kitu yenye niko nayo ni mali ya panya jo.
Yeah.
Nguo, socks, because sasa keja yangu inakuwa headquarter ya panya. Hiyo sasa ni safe haven, you guys, inakuja ku relax. Zikisikia tu harufu ya paka, you guys, zote zimekam kwako. And then hapo sasa ndo unapataga zile panya zile ziko na attitude.
Yeah.
Unajua, you guy, unajua panya ikiwa kuna level ya poverty panya wage naona hata uishtue iyepagi jo.
Yeah.
Haiyepagi jo. Level ingine ya poverty iko hai. Wewe unaniambia nini? Deal with your life.
Yeah.
Unajaribu kukafanyia hivi, you guy, pa kako kana kucheki tu. Ukiamka ndo unaona kanasonga kidogo. Ukikaribia kanaingia kwa shimo, kanaepa.
Yeah.
So unapata hizo panya zote zinakam kwako, you guy.
Yeah.
Zote zinakuja kwako. Na waje shida ya panya zikiwa mob, hizi manini manguo, and then so ukikuwa zile unajua kuna raia waga chafu, zile hazivaagi ngodha na bado ni chafu.
Yeah, nguo. Tutakuwa na tushimo hazijuani. Yeah.
Inakulagwa tu hapo kwa haga jo. Na hapo tu kwa haga you guy, hapo tu kwa hiyo uchafu ninabonya hapo, you guy.
Yeah. Eh.
Unapata imekula trouser zote tu hapo. Hapo tu mahali kulikuwa na jasho.
Oh. 'Cause kitu moja ile pia vile umesema juu hizo vile animals zote ziko na job, inamaanisha jo in a ghetto setting ama in a poverty setting, even animals have to earn a living.
Imekula.
Unajua vile sisi lazima tu earn a living.
Ndio hiyo.
'Cause panya, yani paka isiposhika panya, si analala njaa, unajua hivyo?
Na inalala njaa.
Si ati itapatiwa dishi iko like, oh, you've been hungry for one month. That's why inafikaga level so paka inaanza tu kuiba jo. Yeah, 'cause paka yako ikiwa maybe ishamaliza panya zote, wewe you don't have enough kuifeed, inabidi jo imenini jo ina fend for paka yako, literally ina fend for itself.
Paka. Ina fend for itself. Mob waga zina tafuta ubeshte na watu wa butchery. Haziibiagi raya za butchery. Hata madogi waga zinakaa nje because hizi raya waga zinazipatia nyama, so there's no need ya kuiba.
Oh. Yeah.
But kuna madogi ama mapaka zingine zile waga zinafata tu raya jo.
Yeah.
Ukiwa tu mtiaji, you guy iko tu nje ya butchery kwa I'm going to eat this meat jo.
Yeah.
Ukidoze jo inaangusha sufuria. Inakula, inapiga sufuria hedi jo.
Yeah, najuaga hiyo.
Inakula yote jo.
Yeah.
Blando waga raha ikuijalala. Isikie sufuria imeanguka hiyo.
Na hiyo uchungu.
Hapo ndio unasikiaga third world war. Unajua hizi story watu husemaga ati paka mkijifungia nayo kwa nyumba inaweza kuua. You guys, hizo ni story jo. Raia waga ina deal na paka kwa
Umeifungia.
Yasikia raia ikisema ati unajua paka sijui ukiwa nayo kwa nyumba itakuua. You guys, raia za ghetto waga inafunga mlango jo.
Ndio deal nayo.
Ina deal nayo. Si anaangalia nyama yake kwa hapo chini. Alafu unajua kama keja ni ya
Yeah, haina flow.
haina floor, it's over jo, you guy. Supu imeshaingia ndani. And then unapata mnapigana na paka kaa imeshika mfupa kwa mdomo jo.
Eh.
You.
Haiachili.
Ya chili jo raya jo.
Ajakwani haiachili. Vile nilisema hizo paka ni kaa humans. Haijui where the next meal is coming from. Waja paka ya ubabini inaishigi such a good life. Paka ya ubabini iko mpaka na kale ka dish itako ipatiwe maziwa.
Yeah.
Najua unapata hata inatolewa zile za, oh, you know my cat is lactose intolerant, let's give it some almond milk. You guys hivyo paka inaishi kibabi.
Yaani kuna hizo mpaka siku hizi za lactose kwa mapaka.
Hey, you guys, siku hizi siwezi kuwa surprised yani.
Ama mababi wanachoma hivyo.
Yeah, mababi wanachoma hivyo. So unapata paka inaishi life mzuri kabisa kushinda raya.
Oh.
Yeah, unaweza pata hata kuna kawochi Kako kwa hiyo hao.
Mm.
Unajua kuna raya utreat paka zao better kushinda wochi.
Mm.
Unajua hivyo?
Oh. Oh.
Like this ma rich neighborhoods akina Runda, akina Gigiri, niko sure kuna mawochi wa pahali anaonaga hata hiyo utumwa jo dog food jo ama cat food, anaenda jo ana spend more than salary yake.
Mm. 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 Mm.
Unajua hivyo?
Najua je you guy.
Unaileta jo sala yako unaileta hapa, alafu unapata kaka, kuna siku ya unajua kuna hizo ma pet cleaning stores, unajua hivyo?
Eh, eh. Mm. Oh, oh. Za kuosha dogi.
Yeah, za kuosha dogi na paka.
Mm. Mm.
Pata jo maybe kadogi kameoshwa jo, akooshwa every week, na every time kakioshwa jo maybe ni 3,000.
Mm. Mm. Mm.
You get on in a month, unajua hiyo ni 12K.
Mm. Eh.
Ukiongeza chakula fike bilka ya 50K.
Eh. Eh.
Hii raya we ni human wagena kupatia 10K.
Eh. Eh.
Kakaleo jo unanyonga paka yake. Kwa uzuri wa Kenya unaweza get away na murder ya animal, unajua hivyo?
Eh. Oh, unaweza kamada tu.
Yeah, unaweza kamada, unaweza get away nayo.
Mm. Mm.
Of course ni legal, but unaweza, cause majuu you guy unaenda jela jo.
Ah, majuu ukimada mpaka dogi unaenda jela.
Yeah, you guy majuu hawezi amka tu leo uamue kumada dogi.
Ah. Ah? Mm. Hata ukigonga na gari hii ya Kenya style.
Lazima iwe kuwe accidental, lakini tukiona julikana tu vizuri, you guy unaenda jela.
Eh. Eh. Wacha jo.
Yeah, hata hiyo ati you guy umejipata jo umeenda Maryland, you guy, alafu ati paka imekujamisha ukajifungia keja nayo.
Eh, majuu nayo wanachoma jo. Mm. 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 Eh.
Hai. Hey, guy, utashtukia tu ushachikiki majuu vile mtu waga amechill, funaangalia window unaona ma lights zina change, they are here.
Eh. Mm. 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 Eh. Eh.
You guy. Makarao amekuja je.
Eh, unajua wale makarao wa majuu, wacha niseme siwajui, mu wanaga tu kwa movie, juu sijai kaa nao, but wanakaga ni raya zingine, hauwezi mwambia, "Hey, ofisa, niko na 2,000 si tuongee kidogo hapa nyuma ya nyumba."
Yeah. Yeah. Yeah, you guy atakagi hizo. Yeah. 'Cause Wakenya kuna hiyo shida iko, hii shida ndogo, uliua paka, awe niachie tu hapa nitaongea na watu wa animal control na story imeisha.
Eh? Eh, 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 eh. Mm, mm, mm,
Kenya inakuwaga ni serious. Alafu wewe I think ndio ushaitupatiaga history ya vile ukatika vile ukishiaga kwa raya zina run mahoteli mostly waga zinapaka, eh?
mm, mm. Eh, mukatisika sana you guy. Sana kama juzi nimetembelea hoteli fulani. Eh, tulikuwa tu hapa hivi tulikuwa tunapiga shughuli then nikatoka nilikuwa ubao. Nikaenda you guy, hii hoteli naipenda sababu wage na kuku kienyeji you guy.
Yeah.
Ile yenye unauma mfupa unasikia yenyewe hiyo ni kuku nimeuma. You guy, blanda ya hapa kuna kugana paka za restaurant. Eh, hizi paka hazikuwagi mzigo kwa mwenye hoteli sababu haziendagi na yeye home, zinaishi kwa hii hoteli.
Yeah.
You guy, vile kuku ilifika kwa meza nikaona jo zimekam jo, husband and wife. Unajua husband naijua sababu ya kichwa kubwa. Unajua paka ndume iko na kichwa kubwa you guy.
Oh, sikuwa najua. Yeah.
Huko unamezea nakuga na kichwa kubwa you guy, alafu inatoaga nini kama imeng'oa. Nikaona inakaa inaning'olea jo, nishaishtua. Nikaona iendi. Nikaona wife amekaa na model you guy. Amekaa ametulia hapo. You guy, nakwambia nilikuwa na nikiuma tu ha nasikia nyii. You guy, nishaitabaka huo mama, nikamwambia mama, hizi zitanirarua manguo, angalia sasa hii ishanishika trouser, tafadhali nitolee mapaka hapo. Huo mother anatolea zile, "Ai, kwani huwezi patia paka hata kuku kidogo?" You know, zile za impunity jo, anataka ni feed jo hizo vitu jo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Eh, ananiambia si uipatie mfupa, si ni mfupa ya kuku ya kienyeji, kwani utakula hiyo mfupa? You know, eh. Eh?
Yeah.
You guy ni kama ananipatia conditions za kufeed hizo paka zake.
Yeah. Po nafaa kuwajua kababi fulani.
Mm.
Be like, I know you heard the rumors about you get gani?
Eh?
I know you heard the rumors about me and pussy, lakini si hapa hii, si hii ile ingine napenda, lakini ya natoa za obvious. Yeah.
Eh?
Lakini kwanza nini, so tuko nabonga juu ya siri na so tukabonga juu ya vile doctors, lawyers, najua furaha zingine pia zijuagi kukeep siri jua ni mapasta.
Yeah. Mm. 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 Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Mapasta waga ni serious 'cause mapasta pia waga na siri zako zote.
Mm. Ya mapasta kwanza, ya mapasta ndio noma. You guy. Ya mapasta sasa ni 10 times worse. Sababu siku hizi mapasi wana play role ya counseling.
Yeah.
Juu si unajua hapa si majuu, ukikosana na bibi atu hauna do hiyo, sijui nasikia power, sijui what what. So pastor ndio wametake hiyo role you guy. So everything about hao yako pastor anajua.
Yeah.
So ukikuwa na shida zingine, unajua kuna shida zingine za kiume, you guy, zenye unless uambie tu, psychiatrist, you guy, huwezi fungulia tu mtu tu roho tu hivi, hata raia ileweaje kwa ba hiyo ikamiki, you guy.
Mm. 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 Eh, eh.
Ulevi na kwa tu yesi ongea hiyo.
Eh, eh.
So hizo masiri watu siku hizi wanaambia mapasta.
Mm.
Unapata labda wife ameenda amekaa na pasta chini, amemwambia siku hizi ndoa yangu inataka kuvunjika sababu sasa bwana yangu anakuja amechoka kila siku, nataka nijue shida ni gani.
Mm. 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 Hajainigusa miezi 6.
You guy unaitwa church jo.
Mm.
Makarios, you guy unatokea.
You guy. Natokea Eh.
Unauliza shida ni nini?
Mm. Mm.
Shida ni nini? Kitendo cha ndoa una kwa hapo, unajua siku hizi mawazo imekuwa mingi, mchungaji.
Mm. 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 Mm.
Mawazo imekuwa mingi, alafu unajua mke wangu kitambo alikuwa anavaa lingerie akilala, siku hizi anakuja na matishirt anashindwa.
Mm. Mm.
Amejifunga mpaka kichwa, anashindwa namna gani.
T-shirt ya Omo Pika Box ya kitambo.
Jo, you guy mnaanza kukesi hapo.
Mm. Mm. Mm.
Unasikia wife amesema, wewe hata niangalie kama siku za kwanza, you guy mnaanza kuletana juu.
Yeah, yeah.
Ngoja jo Sunday, you guy.
Mm. Mm.
Ikifika Sunday, ile inaanza kutoa siri zako jo kwa pale kwa pulpit.
Yeah, yeah.
Wazee wale wako hapa wa toshelezi mabibi zao.
Mm.
Wazee wanakuja kanisani na suti, unafikiria ni mtu wa heshima, kumbe mabibi wanalia kwa maboma. Uko hapo you guy.
Yeah, yeah. Mm.
Umetulia.
Hapo jeza toa zile za wazee kama hao kujeni muombe.
Eh?
Yeah, sasa hauna jona cheki your design.
Eh?
Wewe tu ndio umevaa suti, kwa hiyo inabidi jo amke.
Unaamka you guy.
Uende uombewe.
Alafu unajua ukipata wife pia ni wife wa moto.
Mm. Yeah, yeah.
Anakuambia live, si uamke.
Mm.
Amka uende uombewe.
Mm. Mm.
You guy unaenda unaombewa. Lakini mapasi wako na hiyo tabia ya kutoa hizo secrets.
Mm. Yeah, yeah.
Because wengi I think hawako trained, hawajui kuna vitu
Yes, waga unaamka tu. Waga unaamka tu na kuwa pastor.
Hawajui kuna vitu fai. At least malawyer wanajua.
Mm.
At least nasema malawyer wanajua.
Yeah.
Wametrainiwa, madoki pia wanajua.
Mm.
But mapasi ni kiraya.
Yeah, you guy hata unapataga, unaweza pata jo raya jo imekushikilia jo sehemu nyeti jo inakuombea. Unajuaga hizo?
Ziko.
Yeah, jo raya inakushika sehemu nyeti jo inakuombea. Unashindwa jo gani hizi jo. Afu ka wife kako hapo like, hey, mchungaji muombee kabisa. Siwezi endelea kuumia. Uko tu hapo jo na nini. Alafu cause Africa jo guy kanakuaga aguan cause kuna siri zile hata uneed ku keep secret.
Yeah.
Cause msemaga like we try kuimagine nini. Kuna story fulani ile hii raya inaitwa Muki shaitupatiaga. Kwa nasema jo kuna msee alikuwa anaishia home, sijaisahau hii story. Alikuwa anaishia home aside za South B. Guy jo mathegi jo akamkujia jo.
Ah.
Mathegi alimsetia jo ndenga kwa kichwa. Se jo vile alichekio gun hivi, akashtuka mpaka akashindwa kubonga. Hasa akachukua na disrespect. So alikuwa in shock, aka freeze. You guy jo hizi raya zilimtoa kwa ndai, zikamweka kwa backseat, zikaishia na yeye. You guy jo zikamchapa yule jo ile njaro ya Gomora jo.
You guy.
You guy, lakini sasa shida ni secret kaa hiyo Africa unaendaga nayo jo kwa grave jo. Cause unajua majuu ukienda jo ambia guy jo raya jo, mi walinitendea ile mambo ya Gomora. Kila mtu atakuwa like, oh, you're so strong. We are you, you are us. Unajua hiyo design? You're a you get it, just listen, you're a fighter.
You're a fighter.
You're a survivor.
You are an inspiration, you guy.
Yeah.
Hey.
Unatembea mpaka unapata t-shirt imeandikwa, I'm a survivor. You get unatembea huku nje, ukijua wewe ni survivor.
Eh? Ay, ay, ay.
Same script hapa Kenya.
Eh. Eh.
You get jo huwezi tokea useme.
Hauwezi. Unajua hiyo story, hata ukikuwa kwa church unaweza nyang'anywa microphone.
Yeah.
Ukienda tu confess, unajua kuna raia inakuwaga tu ready. Raia inakuwaga jupasi anakuwaga na mic moja na ile raia ingine inapewa mic ingine. Kuna mahali tu ukifika you guy kanachukuliwa.
Yeah.
Ukianza, mnajua mimi nilikuwa cell Muthaiga police cell, hiyo siku haikukuwa na watu wengi, tulikuwa watu wanaume watatu. Mimi sikujua nimekaa na nani kwa cell. Kafika saa 4 saa 5 usiku nikasikia mmoja ameniguza shati, nikashindwa namna gani. You guy wakiona unaweza kwenda hiyo direction. Unasikia wewe leta hiyo microphone, hatutaki hiyo ushuhuda hapa.
Eh.
Itaachia ufikie kwa mapaja.
Ah, you guy hawatajofika kwa mapaja. Ati nikaona amenishika shingo. Ah, hakuna.
Yeah, I think hizo za shingo watataka kujua kama alikushika shingo hivi ngeta, lakini wasikia akaanza kuniguza shingo, itakuwa hiyo ni serious jo.
Eh. Ah, hiyo ni serious kabisa. I think sisi kama African society, you guy, hatuja accept hiyo story ya sodomy na nini. Hatuja accept kama crime.
Yeah.
Tuna eh?
As in, so blame the victim jo.
Eh?
Yeah, we ndio ka victim hapo kule.
Eh? Eh? Oh, ndio kana blame hiyo.
Za mwanaume aina gani? Unajua ile like usikia hata raia inakwambia. Guys, usikia raia inatoa gani?
Eh?
Ati haiwezi ingia bila wewe kubend. Like, wakinivunja uti wa mgongo. Inakuwaga ni serious je.
Eh, raia zinaanza kuambia mimi ningeua mtu. Labda hiyo si unajua hizo raia waga zinakutolea za ovyo.
Raia hutoaga hizo za ovyo.
Na zijui ile situation labda kulikuwa na gani ama kitu kama hiyo.
Yeah.
Mm.
You ukatendewa Kiibrania hicho.
Mm.
Hiyo ndio.
Mm.
So kuna siri lazima zikuwe siri.
Mm. Mm, lazima.
Na attorney client lazima ibaki, alafu doctor, patient ibaki, alafu pia pastor na kondoo.
Eh, pasta na kondoo lazima i maintain, you guy.
Pastor. Yeah, asifanye jua kuwe nini.
Mm. Mm.
Alafu tukimalizia acha tubonge jo hii story. Kuna hii joke nani alimake nilifind ikiwa funny sana jo. Daddy Owen. Daddy Owen alikuwa na sema vile Worldcoin, unajua vile Worldcoin ilikam?
Yeah.
Alikuwa anachoteaga say 7,000. So alikuwa anauliza yeye juu macho moja ina tafash. Anafaa kuchotewa 7,000 ama saa ni ka 3500.
Mm.
Unajua gea macho yake moja wageme.
Oh, aliumia macho.
Yeah. Hata ashaisemaga juu ati hiyo macho ishaimleteaga shida.
Mm.
Kitrai kuingia Dubai.
Mm.
Aja Dubai waga lazima kabla uingie lazima ukachungulie je. Ati alienda kutry kukachungulia Israel, Waarabu wakashindwa ni gani hizi.
You guy, hiyo ni funny, you guy. Alikuwa naambiwa akachungulie, you guy, na.
Jo.
Eh.
Wanashindwa jo kanaendaje. So alikuwa anasema vile kalimnukia jo kwa airport jo.
Eh. Mm.
Yeah, but sasa sija Worldcoin walikam, wakachukua macho za raya.
Mm. Mm. Mm.
Na raya jo ziko zimepanga line jo.
Mm.
Najua, cause raya ziliambiwa, I think ulikuwa ukipanga line unapata ni 26 Worldcoin.
Mm.
Ilikuwa kitu kama hiyo.
20, 26 hiyo ndio ilikuwa nakuja 7,000.
Ama ilikuwa ni 2 Worldcoin.
Mm.
Yeah. Ilikuwa ni 2 Worldcoin na kila Worldcoin moja iko worth $26.
Mm.
Ilikuwa hivyo.
Oh.
So ukipata Worldcoin mbili unapata $52.
Mm.
Hiyo ina come to around 7K. So hiyo ndio ilifanyaga jo raya zikapanga line.
Mm.
Cause hakuna mtu alikuwa anajali. You get, unajua ukisota usikie kuna 7K inapatianwa. You get utajali kule nini?
Mm. Ah, ah. Hakuna. In fact hata vile raya zilikuwa zinabonga kwa slums, zilikuwa zinabonga design, unapata raya sema, ah, hata mtu anapataga ajali anatoboka macho, wacha wachukue.
Yeah.
Unashinda hii raya inabonga, inabonga.
Yeah.
Eh, raya inabonga tu mbaya. Eh, unapata raya, macho inanisaidia na nini? Wacha nikuulize, macho inanisaidia mtu na nini? Wacha nipatie one coin. Yaani as in raya imesota, sidhani kama kuna kitu inaweza kunyima. Mm. Mm.
'Cause kuna ile like hii macho yangu kile naona tu na hii macho ni shida.
Eh,
Jo. Kuna zile yoga life imekutandika mpaka hata ukisikia Professor J akisema naishi kwa nguvu za macho.
eh, eh. Mm. Mm.
Shindo hii raha inamaanisha nini jo? Macho yangu haina nguvu jo.
Eh, haina power hii guy. Mm, mm.
Yeah, macho inaona shida.
Mm.
So you guys, nini ushaifanya juu ya kusota ile baada ya ukakaa chini ukaona ilikuwa ni ujinga?
Mm, mm. Mm. You guy, nimefanya vitu kibao sana. Sababu ya msoto. Eh, nimefanya vitu kibao sana, you guy.
Yeah.
Eh, ile time ya tu mtandao. Ile time mtandao ilikam. Acha niseme ile time mtandao ilikam.
Yeah.
Unajua mimi niko amongst generation ya kwanza ya Facebook.
Yeah.
Yaani Wakenya wa kwanza kuingia FB. You guy, nilijaribu kucheza hiyo kidemdem, you guy, as a female.
Oh, ulitry ku catfish raya?
Nah, mcutest, you guy, nilikuwa najiita mcutest. You guy, je.
You guys, you have secrets, you guys.
You guy have secrets, you guy.
Hii miaka yote.
Blanda ilikujia. Raya jo zilianza kunitumia jo sehemu jo. Nikaanza kuogopa. Nikaanza kuingizia.
Uka close account.
Nikafunga account.
Oh.
Raya mob zilikuwa hazitumi do. Zilikuwa zinatuma do jo. Mi kwa
Hiyo jo time kayo ungefikiria you have to think on your feet, you guy.
Unaenda Safaricom unaambia hii jina Francis sitaki muiweke kwa ID.
Eh.
Acha mpesa yangu ikujage kama Njeri Kibe. Ge inakujaga tu. Hey, but hiyo sasa ndio shida raya. Raya zitakutumia sehemu nyeti.
Hiyo ndio kitu naweza sema nilifanyaga ya aibu because kuna hizo tunasema unajua tu vile tulikuwa tunawaka hapo hivyo, ilikuwa raya noti noti.
So ulifanya nini juu account ya Mqtest? Ulifunga immediately. Hakuna mtu alikurushia do.
Immediately hakuna mtu alikuja kumeziaga hiyo account you guy.
Na hakuna mtu alikurushia pesa.
Juu raya zingenichomea mbaya. Zi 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 zi.
Yeah.
Hakuna mtu hata mmoja jo. Nilikuwa nime google, nilikuwa nime google nini? Nilikuwa nime google news anchor Cuba. Ikaniletea picha ya dem fulani. Nikachukua hiyo picha ya huo dem.
Usi ni Mlatina?
Hmm? Ah, alikuwa tu, anakaa tu black black light skin eh.
Yeah, oh.
Eh, nikaiseti tu hapo kiraya. So watu wanaamini mi ni huo cutest.
Unge saizi ungefunga hiyo account saizi ungekuwa tu na blackmail raya.
Eh. You guy, niliingizia.
Unge like yeah.
Eh?
Yeah, ungekuwa na
Niliingizia unajua pia nilikuja kulearn pia mademu wanakapitianga kwa my inbox.
Yeah, rayo.
Wanakapitianga huko hivyo kwa my inbox you guy.
Yeah, rayo gani?
Kuna raya waga zina watusi tu kiraya. Unajifanya umebeba nugu, unashinda hii raya tu.
Eh, cutest.
Niambie, nilikuwa napata hizo my inbox.
Yeah.
Unafikiri umebeba wewe? Hakuna kitu umebeba.
Yeah.
Mimi you guy nakula mogoka niko ile ile niambie nimebeba nini?
Yeah. Utaona kuijibu.
Eh.
Nimebeba mzigo wa dhambi. You like, eh? Mzigo wa dhambi kama wewe. Ela ina shida jo ni gani hizi? Eh.
Eh.
Oh. But kwanza nini hiyo story yako ya nini imefanya nikakumbuka kitu ingine jo.
Yeah.
Ulisikia jo maboi wawili wa Nigeria?
Wagani?
Kuna maboi wawili wa Nigeria walianza kukatia boy yuko States. Sisi raia ziko Nigeria zinajifanyisha madem.
Azizi. Oh.
Zikaanza kukatia boy yuko States. Alafu zikaambia boy, we ni nitumie sehemu nyeti. So zinamkatia boy yuko States, zinajifanyisha hizo pia ni mademu wa lami. Siti huyu demu iko, boy, soja ni ka teenager.
Oh.
Ka teenager jo kashajua jo, watu since huyu demu amenioki anataka sehemu nyeti, wacha ni mrushie sehemu nyeti. Alafu wao wenyewe wanatafuta tu picha za ka dem kale ufanya I think nopo, wanamrushia. So boy akaendelea kutuma jo ma nudes mpaka anatuma video jo. Hizi ma Nigerians jo zika change, jo zikaambia boy la sasa wewe si ni maboy na tuko Nigeria. Wewe sasa itabidi tutumie do. Usipotutumia do tunaenda kuleak hii footage yako. Sasa ujo ka boy jo ni ka teenager. Ka boy jo kalipanic bana. Yo hakuwa na do, akaezi enda kaambia maparo ati sina do, sina nini. Boy jo alienda jo akajinyonga jo.
Eh.
After ajinyonge, I think aliacha note. Kaandika note akaandika like, jo kuna mtu nilikuwa nafikiria ni dem na hakuwa dem. Ilikuwa ni maboy fulani wako Nigeria. Na maboy jo walikuwa wanatry kuniitisha do, mimi sikuwa na do, niko na afadhali tu nijitoe kwa hii noma instead of kuletea maparo. Maparo jo ashaenda FBI jo.
Eh. Walami wachekagi na hiyo story.
Wakaenda FBI. Unajua FBI ilidu nini?
Eh. Eh.
Investigation jo.
Eh.
After investigation ya FBI jo, kuna raya zikatumwa jo Nigeria jo.
Eh. Mm.
Ni aje hizi raya mbili zilifanya boy akajididisha, tunataka tuzipeleke States.
Mm.
Ziende zijue nataka kuishi maisha America.
Mm.
You guys, hizi raya mbili jo zimekuwa extradited jo, zimeenda States.
Na
Na zina face 30 years in jail.
Nigeria walikubali ama hakunaga kukata?
Yeah, jo. Africa inakuwaga, Africa waga ni continent ya kipumbavu sana.
Mm. Mm. Mm.
Unajua waga tumeshikiliwa sehemu nyeti jo. Unajua hizi nchi zingine?
Kwa hivyo pia unaweza tolewa tu hapa mpaka US you guy.
Yeah. That's why napatia raia hii story. Kwa sababu unapata kuna msee watch iko nini na hiyo waga ka online scammer.
Eh? Eh. Oh.
Anafaa kujua jo unaweza jipata majuu.
Ah.
You guys saizi wachi.
Hey.
Unajua crime kitambo ilikuwa
Hey, basi hiyo ni ngori. Basi inamaanisha kitu yote unajua kitambo si tulikuwa tunajua raia ikiscam mtu kako majuu, hiyo noma imeishia hapo.
Siku hizi haishi hapo.
Eh?
Siku hizi haishi hapo.
Mm.
You guys unakujiwa jo.
Eh. Eh.
Uko Dandora jo. Ama uko Kayole.
Eh?
Unajua nani alikuwa mtu wa Kayole jo?
Eh.
Quincy Timberley.
Eh.
Unajua vile nilikuwa na Helon, Helon aliniambia hii raya ilikuwa inamwandikia ma emails hadi vile jo iko majuu, iko US, kumbe ilikuwa Kayole jo.
Eh. Eh. Mm. Mm.
You guys unaweza kuwa uko Kayole.
Mm. Eh.
Kutu pale jo umetype tu kutu zile za ovyo za iko nini.
Mm. Mm.
Umetype.
Mm.
You guys jo unasikia kwa mlango kwa baba, unafungua unachikini walami jo.
Mm. Eh.
FBI.
Eh.
You guys wamekulipia mpaka ndege.
Ai, you guy ukijitoa zile za stoki Dandora ni weni ai. Kanaweza nuka.
Yeah. You guys unalipiwa mpaka wamekulipia ndege jo. Life yako yote haujaipanda ndege. Sasa shida inaweza kuwa ni raya kaa mimi.
Mm. Mm.
Tuseme nimechachisha.
Eh.
Alafu mimi si nishakwambia kama kana ile condition ya nisipo fly for long, nikifly musikia kuchungu kwa masikio kabisa.
Mm. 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 Mm.
You get nafikiri FBI atataka kujua jo.
Ah.
Nitakuwa tu hapo juu nikipiga nduru jo, ka 15 hour flight jo napelekwa jo.
Mm.
Alafu jo nikifika US napata raya fulani iko,
Eh.
sasa nimepata bibi.
Eh.
Mimi saa mimi nika kienyeji. Unajua hivyo?
Eh.
Ukienda jela States sisi ni tu vienyeji.
Eh. So si tu vienyeji, watujui hata paka kilami.
Yeah. Yeah, si hatujui kilami jo.
You guys, tunaweza hizo raya za Nigeria zinaumia.
Sikia accent. Yeah, jo zimekuwa extradited to US jo, you guy. Juu ya scam. Yani world imechange aje jo. Yeah, you get.
Because sasa kama US imeamua kupeleka watu huko, inakaa Waafrika wengi sana wataenda huko, sababu Waafrika wengi sana wana scam walami, Especially hao walami wazae.
Yeah, yeah.
Sababu nilikuwa na raya fulani nilikuwa napiga nayo zoezi. Hiyo raya ni Mnigeria.
Yeah.
Ilikuwa inasema US inakuwaga na wamadha wengi sana wazee. Wenye wanataka romance. Ndio maana hizo raya take advantage. Ilikuwa inanishow.
Yeah, yeah, yeah.
Ilikuwa inanishow, I can show you old woman in America. Nikamwambia no. Niliingizia.
Raya gani?
Ilikuwa Mnigeria.
Yeah, oh, yeah, you guy.
Inawapata online jo. Sijui inawapataje you guy.
You guys siku hizi hiyo pesa ukuli jo.
Eh? Mm.
'Cause kitambo ilikuwaga unamcheza.
Mm. Ah.
Ke saizi unacheza tu mother fulani States
Madha kwa kitu kaa 70 hivi.
$300.
Eh.
You guys le raya zinatumia $100,000 kuja kukuchukua zikupeleke.
Ah, you know, unasema huwezi jikausha ama wanakuja na makara wa Kenya?
Hawezi jikausha, hawezi jikausha tu.
Wanakuja na makara wa Kenya ama Oh, akawa wanakuja na makara wa Kenya ni hivyo.
Yeah.
Eh.
So ilikuwa ni two Nigerian hackers plead not guilty after being extradited to the US over sextortion ring that caused Michigan high school football star 17 to kill himself after they conned him into sending nude photos.
Mm.
Nacheki.
Mm.
Yeah, so zilifanyaga jo mtu hijo akatuma jo nude photos. So maparo wake ndio wamekuwa jo pale wakisema hizi raya lazima ziende jo.
Mm. Lakini huyu kijana alikuwa anaogopaje? Juu nude.
Alafu ni mabro wawili.
Ah.
Unajua bullying ya States waga next level you get.
Ah. Ah.
Bullying ya States.
Ah.
Yeah, waga next level kabisa. Ikuwage ni mchezo jo. So ni hizi raya mbili jo.
Mm.
Kuna moja anaitwa Samuel Ogoshi, ni mabro.
Mm. Mm. Mm.
Na bro wake mdogo anaitwa Samson Ogoshi. So Samson Ogoshi ana face up to 6 years in jail.
Mm. Mm.
Hii raya jo bigi jo 30 years jo in jail.
Mm.
Inaenda kukubali jo.
Na hakuna zile za Kenya zile ati unaweza achiwa kipiga kaa kakinde.
Azi States jo kunaga hiyo.
Mm? Mm.
Alafu kuna kogona ile ukishaachiliwa utambo ufai kuenda nini? Ufai kuenda karibu na kompyuta.
Mm.
Yeah, you guy ufai kuenda na nini jo. Yeah.
Hey, US nayo wana sheria zingine you guy. So watamezea jamaa ama ni ukipatikana?
Yeah, jo. Ati karibu na kompyuta.
Eh.
Watajua you guy.
Eh, ama ni ukipatikana?
Yeah,
Eh.
unarudi tena jo pale.
Kwa hivyo hiyo raya bigi ukitaka kuishikisha tena unaweka tu kompyuta kwa room yake. Hmm? Unaacha tu laptop hapo and then unapigia ma FBI.
Ikiwa online.
Eh, unapigia ma FBI.
Kaime send email.
Pigia ma FBI unawaambia Okochuku is having a laptop in his room.
Yeah. Alafu inakujiwa jo. But you guys umecheki vile jo world imechange.
Yeah, world imechange sana, world imechange.
Like
Hata nimeona US wanatu target sisi kama Wakenya. Sijui kama umekuwa ukicheki.
kiaje?
Nimekuwa nikiangalia advertisement za US. Nimeona kama 7.
Wanasema?
Companies in US wanasema, are you in Kenya? Do you need this? It is cheaper to get it in America.
Oh, hiyo inakuwaga hivyo jo, you guys. Hivi vitu zangu mob najua muzi import tu hivi.
Unajua sasa ndio wanachanua raya za kawaida kwa YouTube.
Yeah.
Juu raya mob zilikuwa unapata hata mbulu kama hii yako tunauza like 3 times. Raya ina save, ina save, ina save, inabuy. Lakini sasa unajua since unaona hiyo justice system ya US inafanya wanabiashara kuibia. Sasa unajua hapo Kenya jo wanabiashara wanaibia raya za kawaida.
Yeah.
I think hiyo ndio kitu inafanya lakini watafanya pia businessmen wetu watakamlaini because unajua wanachukua biz.
Yeah.
Nimeona advert kama 6 hivi za everything you need.
Yeah, but sasa shida ni vile Ruto vile amekuja.
Mm. Mm.
I don't know. 'Cause hiyo sheria na nini alianzishaga inaitwa
Mm.
Unye.
Kibaki ndiye alianzisha hiyo story ya kutax vitu na weight.
Eh. Eh.
Saizi Ruto anataka vitu zifunguliwe, so itakuwa ni shida, itakaa miko itakuwa more expensive kufungua vitu na kucheki, itakuwa kuna vile italeta shida fulani.
Itakuwa more expensive. Mm. Ah. So zikifunguliwa ziangaliwe zitataksiwa kulingana na bei ama?
Yeah, inataksiwa kulingana na bei.
Mm. Eh. O, sasa inakuwa tu ni kama vile unabaingi kikombe inataksiwa kama kikombe, kisahani inataksiwa kama sahani ikiwa na 16% VAT.
So inakuwa Yeah. So ikiwa ni computer inakuwa more expensive, you guy.
Ah. Mm. Mm.
So itakuwa ni whatever jo. So lakini I hope history ya kuextortion jo pia imeonyesha raya jo, hata usoteaje jo, sijaribu kutarget Americans, you guy.
Mm. Mm.
Kaa si hivo utajipata America, you guy. Na the last thing una need jo ni place nitwa you guy, ushaisikia hizo majina za jela za nini za US?
Mm. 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 Mm.
Of course kuna ile moja ya Kokoti, Rikers Island.
Mm.
You never know. You get Rikers Island, I think ndio uhepe hiyo jela lazima ukuwe unajua kuswim jo, you guy.
Mm. Mm. Oh. Lakini bado zilikuwa ocean, so kanaweza kunukia.
Yeah, kana kunukia tu.
Weli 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 na kungoja ama shark hivi.
Alafu yeah.
Eh?
Alafu sasa kuna Sing Sing, you guys.
Mm.
Sing Sing.
Mm.
Yaani ile tu raya zitafanya uimbe.
Ile ya Prison Break nini, you guy, eh?
Yeah. Inaitwa ni kupasua msamba ama?
Eh, pasuka msamba, you guy.
Kupasuka msamba.
Mm.
Hiyo utapasuka msamba jo, unacheza nini?
Mm. Mm.
So mi kitu lakini nimefanya ikam to story za kusota, you guy, kabla Worldcoin.
Mm.
Unajua kitu nishaijaribu jo na GNLD jo, you guy.
Eh. Eh.
Yeah.
Ushajaribu hiyo kuuza dawa?
Nitry kumarket hizo vitu jo.
Eh.
One day nika give up.
Eh.
I think ilikuwa GNLD na nini tena jo nishaifanya.
Eh.
Nilitry vitu mbili jo nikashindwa jo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa hiyo tu story za marketing.
Mm. Mm.
Yeah. But wewe nakumbuka kuna time nishasikiaga ushaijoin ka pyramid scheme, eh?
Pyramid scheme, you guy, ilinionyesha vumbi jo. Nilikuwa nafaa kutoa do ngapi? Nilikuwa nafaa get I think 15%. Ni kitu ilikuwa I think so saba.
Yeah.
And then nikileta raya mbili, zikitoa do napata ka percent. And then raya zenye zitaletwa na hizo raya inakuwa ni kama mi niko juu ya pyramid, sa hizo do zinakuwa zangu. You guy, I never saw any. So saba yangu ilienda hivo, so saba ya hizi raya zangu ikaenda hivo, do zetu zote zilienda hivo.
Umepatana tu do ya sare.
Tulipatia na do, tulikuwa tumeingizwa box vizuri, tukaambiwa this thing is gonna have millions of people.
Yeah.
Imagine a million people kupatia 10 bob. You guy, unaona, ay, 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 a million people 10 bob. Tulipiga mahesabu.
Najuaga hiyo.
And then unajua nilikuwa myang. Nikaona, manze, hii nimetoboa jo, hata siambii mtu. Nilikuwa nagongwa, yani siambii raya mob, naambia wale mabeshte kama
Yeah. Unataka you just unataka ukishaomoka ndio waambie.
wale mabeste damu. And then nawaambia, manze, hii ni do.
Wacha tufanye hii kazi jo.
Hii wacha tufanye hii job. Tukipata tu kama watu 30, imagine hiyo ni do ngapi? And then waleta watu wengine 30 30.
Yeah.
You guys, tumepiga mahesabu vile tumeambiwa na hizi raya. Kumbe hiyo so saba yetu inachukuliwa, you guys miss.
Hey guys, hiyo ni si kusota.
Ah, serious, eh?
Kusota waga serious.
Mm.
Alafu historia ya Worldcoin unaona kanazendaje?
Mm. Mm. Mm.
Kuzi historia ya Worldcoin hii macho hizi raya zinataka kufanya nayo nini?
Mm. Mm.
Tuseme ziko na nia mbaya, inaweza kuwa zina nia mbaya gani?
You guy, hii macho inaweza fanya anything, you guy. Inaweza kwa labda hii macho yako hata inafungua bank jo majuu jo. Inafanya jo robbery jo majuu jo, you guy. Juu unajua huko kuna teknolojia ya macho.
Yeah.
Unasikia macho iliyofungua ni ya Njoroge kutoka Kayole. Na ile ilishakula ngiri 7. Unaona jo uko wanted jo, unaangalia CNN unaona Njoroge ali access through the eye. Ile iko kwa bar iko, namna gani wewe mlitoa wapi macho yangu?
Inakuja kuchukuliwa.
Vile tu umesema FBI na kam.
Yeah, siku hizi unajua unachukuliwa jo ukiwa kwa kwanza ikiwa ni cyber crime.
Eh? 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 Eh.
Ukiwa utakaa mtu uchukuliwe jo.
Mm.
Yeah.
Oh.
Ziko tu hiyo macho yako iko.
Mm. Mm.
Cause mimi nilikuwa nafikiri hata inaweza kuwa worse, you get.
Mm.
What if every time hizi raya zilichukua macho, wewe ulikuwa unafikiri zinachukua picha.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe kuna kakitu kalikuwa kanaingizwa kwa macho yako, you get.
Eh.
Alafu au kakitu ni unaweza zimiwa macho raya ikiwa majuu.
Mm. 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 Mm.
Nikiwa umekunywa na zile drinks za zilikuwa, nani amezima taa? So you unaweza kuwa hapo kwa kompyuta yako.
Mm.
Alafu unapata email imekuandikia like, did you receive 2 world coins?
Eh.
Yes, yes. We need you to give us back the 7,000.
Mm.
Uko like, iko nini? Acheni ujinga. Then nashtukia ile macho moja imeacha kuona. Have you taken us seriously? Eh?
Unarudisha ile, kisharudisha 7K, macho zinarudi poa.
Eh. Eh.
Alafu unaandikiwa email unaambiwa, sasa ndio tumia hizi macho, itakuwa inabidi every month unaturushia thao.
Eh. Eh. Mm.
Ukiongea mbaya zinazimwa zote mbili. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.